Mama ambaye napenda Kenya, nimekuja kusema ya kwamba kwanza yale maneno tuliona jana ni ya kuhuzunisha zaidi. Na kuna mababu ambao walitokea kule kwenye street, mliwaona? Kuna mzee nataka kuongelesha anaitwa Chief Justice, former Chief Justice Maraga. It is a shame. It is a shame. Huyo mzee anaelewa sheria. Ukifika kiwango cha Chief Justice, anafaa anakaa na wale watoto wetu, anawaambia constitution si kudanganya watoto wetu ati waende State House wakatoe rais huko. Angewaambia wafuate sheria na watoto wetu wasiende kwa street. Lakini jana tulimuona yeye ndiye alikuwa ameongoza pale. Lakini wakati tear gas ya kwanza ilipigwa, yeye akajificha. Akaacha watoto wetu wauliwe kule kwa streets za Nairobi. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Waache kudanganya watoto wetu. Hao sio Gen Z, hao ni mababu. Hao ni mababu, na wakae na heshima zao. Katika constitution ya Kenya, hao wazee wanaenjoy pesa ambazo wanalipwa na serikali. Wasidanganye watoto wao, wako na mabilioni ya pesa, wako na magari wamepewa na hii serikali ambayo saa hii ndio wanapiga. Huu ni ungwana kweli? Wamama, wakati ambapo kuna vita katika nchi, sisi ndio tunaona shida. Wakati ambapo hakuna chakula, mama ndio watoto wanalilia. Wakati vijana wanauliwa, sisi ndio tunalia. Wakati wazee wetu wanaenda kwa vita wanauliwa, sisi ndio tunabaki hatuna mzee kwa nyumba. Niwaulize, nyinyi mnataka vita katika nchi ya Kenya? Siasa na campaign itakuwa 2020, na Rais William Ruto aliwaambia anataka kushikilia nyinyi. Kuna watu ambao walikuwa kwenye hiyo kiti wakapewa pesa, lakini hiyo pesa walipeleka wakaenda kununua mahoteli makubwa makubwa na watoto wao na mabibi zao. Sasa saa zile rais amesema ametutuma sisi tukuje tuinue nyinyi wamama, tuje tuwasaidie ili muanze biashara. Nyinyi mnataka maendeleo ama siasa? Tuwaletee pesa ya empowerment ama tusilete? Mnataka tukuje tuwashikilie? Na pia ni uchungu zaidi, mtu ambaye anajiita kiongozi anatuma vijana wakapore mali. Unapata mama ka kiosk kadogo, unapata supermarket, mtu ambaye alikuwa anajiinua, unapata ati vijana wametumwa wakapore mali ya wale watu ambao wanasema nataka kuwatetea. Huyo si tuseme ashindwe? Ni shetani, si shetani? Wamama wangapi tunasema tunataka amani Kenya? Wangapi wanasema tunataka amani Kenya? Tuseme amani, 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 amani Kenya. Mungu awabariki sana. Sisi tutaendelea kuwafanyia kazi na tutaenda nchi yote ya Kenya tukihubiri amani, kwa sababu nyinyi wenyewe mlitupatia rais wetu William Ruto. Mnataka tumshikilie ama tusimshikilie? Na nyinyi mnataka aende ama akae 10? Ni 10 bila break. Hebu waonyeshe 10 bila break hivi. Waonyeshe 10 bila break, 10 bila break. Na tuwaambie rais wa Jamhuri ya Kenya ni William. Hebu asikie tena, rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Na tumesema maneno ni two term. Waonyesheni two term. Waonyesheni two term.
Kelele hapa, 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 hapa. Ala, hata William Ruto ni mtoto ya mtu, my friend bwana. Hapana. It cannot be ya kwamba if a leader does not come from a certain region, yeye ni shetani. It cannot be that way. Makosa ya William Ruto ni kuleta SHA. Makosa ya William Ruto ni kusema housing. Sasa nyinyi hii miaka yote mmesikia kampeni kutoka wakati ya Kibaki. Mmesikia kila mtu akitoa manifesto anasema tukichukua kitu tunataka housing, tukichukua kitu tunataka universal health. Kwani housing ni kitu gani? Si ni hii yenye William Ruto anafanya? Kwani universal health care ni gani? Si ni hii kitu ya SHA ambayo tunasema? Wewe unaambiwa uchukie SHA. Mimi Osoro wakati wa NHIF nilikuwa nalipa 1700 kwa mwezi na mimi ni mheshimiwa. SHA William Ruto amesema hiyo si equitability. Mtu ana earn 50,000 analipa 1700. Mtu ana earn milioni 1 kama Osoro 1700. Saa hii SHA ninalipa 27,000, 2.75.
Na yule mwingine analipa ile percentage yake ambayo inatosha, wengine 500, wengine 300. Wewe maskini unakuja uambiwe andamana kwa sababu Osoro analipa 27,000. Ala, unataka nini bwana wewe? Pesa ni yangu, ni mimi ninakatwa ikuje kusaidia wewe. Why are you complaining? Kubali number one, alinyorosha watu wakiwa pamoja package mzima wholesale. Aliwanyorosha mkiwa gunia moja pa chini wakati mlikuwa mmemfinyilia. Na saa hii amesukuma maendeleo hapa, amesukuma maneno ya barabara, saa hii zimeanza kufunguka Kenya mzima, amesukuma maneno ya mbolea Kenya mzima, amesukuma maneno ya universal health Kenya mzima. You do not want that. Munataka nini? Leo tumekuja hapa na maneno ya pesa ya women empowerment. Tumekuja hapa kusaidia nyinyi, hamtaki, munataka nini? Juzi wakapanga maandamano Kenya mzima, wakafikiria Kenya mzima itaungua. Bahati mbaya ikakuwa ni sehemu fulani tu inaungua. Barabara yenye tuliona maandamano ni Kiambu Road, tuliona Thika Road, mkaandamana mkaharibu maduka all over, mkaenda mkachoma police station, mkaenda mkachoma court. Tell me leo nikiwa nimesimama hapa, wakati unaandamana unasema haki yetu, tunataka justice. Justice inapatikana kwa police station na kwa court. Umechoma court, justice gani unatafuta? Ndio maana tunasema hizo vitu mbili ambazo zilifanywa ni treason, sio maandamano ya ukweli. Mnatoka kwa barabara mnasema mnataka kuenda State House kutoa William Ruto. Kura zinapigwa baada ya miaka 5. Mumetupatia slogan kila saa, one term. Mumetuimbia slogan one term. Sisi hatuna shida na hiyo ya kusema one term, hiyo ni shauri yenu because it is your democratic right kuimba. Hata ukiimba barabarani one term sawa, hata ukiimba kanisani one term sawa, lakini one term ni miaka 5, sio miaka 2 kama iwe. Kuna watu mmezoea quarter term, unafikiria kila mtu one term inatoshana quarter ama nusu. Haiwezekani. Kama ni hiyo term unasema unaongojea kura ziishe, hii term basi ishe, ukasirike na sisi kwa ballot, wananchi waamue ama namna gani? Nyinyi si ndio wa kuamua? Nyinyi mumesikia wakiimba one term, na hapa mnawaambia namna gani? Hapa mnawaambia namna gani? Hiyo ndio demokrasia. Nyinyi imba one term, hakuna shida, na sisi tuimbe two term, hakuna shida, lakini wacha kuchoma police station, lakini wacha kuchapa polisi, lakini wacha kwenda kuchapa kuharibu court. Hakuna shida, we imba. Nobody, hakuna mtu atakukujia, na sisi turuhusu tuimbe yetu. Hakuna mtu atakukujia. Numbers zitawekwa kwa meza, tutahesabu kura, tujue ni nani, tujue kama ni one term ama ni two term. Lakini kwenda kuchoma police station, kwenda kuchoma kotini, kwenda kwa supermarket na kufanya hizo vitu zote. Na sasa nyinyi watu ya Soi, wacha niwaulize, si walichoma police station? Si ndio? Si walienda wakaiba supermarket? Ehe. Si walienda kwa maduka wakavunja? Si walienda wakachapachapa police officers? Sasa wacha niwaulize, tukiwa tumesimama hapa Soi, ni nani rais leo? So ni nini mmeachieve? Wacha tuwaulize tu swali. Muliandamana, muliharibu vitu siku mzima, wengine mkavunjana. Leo asubuhi tukaamka tukapata Ruto ndio rais. So sasa niwaulize tena swali. Supermarket ya Ruiru ya Naivas ilichomwa, iliibiwa. Watoto wanafanya hapo Ruiru ni watoto ya Central. Wewe unasema unazungumza on behalf ya watu ya Central. Unajifanya unajua kuzungumza kwa niaba ya watu ya Central. Sawa, umewachomea. Huyo mwenye ameweka hiyo supermarket mwekezaji. Mwekezaji mwingine mgani atakuwa na confidence kwenda kuwekelea hiyo supermarket kule? Aya, leo zungumza juu ya wale watoto ambao wamepoteza kazi. Kama wewe unajua kuzungumzia watu ya mlima, sasa leo waambie wale watoto hawezi enda kazi Ruiru kwa ile Naivas supermarket, kwa ile Quickmart supermarket kule Nyeri, wakuje kwako kukula ama wafanye nini?
Sisi kama Wakenya tunalaani vitendo ambayo ilifanyika Nairobi. Hauwezi kupiga askari na unajiita vijana ya kisasa. Sisi tunasema shetani afanye namna gani? Wale wanapiga askari wetu, wale wanabomoa mali ya wananchi, sisi tunataka kutoa amri kwamba haya mambo ya kuunganisha maandamano ya amani Na fujo iweze kukoma katika hii taifa letu la Kenya. Tunataka kuambia yule mkabila Sut Kombo akizungumuza ni ukabila. Sisi tumwambie wewe utashindwa wewe katika jina la Yesu. Atashindwa hatashindwa yeye. Sisi tunataka kumwambia yale maovu ulipanga kwamba Wakenya wapomolewe mali ili serikali ilaumiwe. Wewe ambaye ni mchochezi, wewe ambaye unatoa fedha badala ya kuletea kina mama mashinani, unaweka asina yako ya fujo. Sisi tunakukemea hapa hapa, wewe utashindwa. Hatutakubali Wakenya kupigana kwa njia ya msingi ya kikabila, na wewe shetani ushindwe. Atashindwa, hatashindwa. Wabunge wengi wamekuja kusupport mheshimiwa wenu, si wa Kalenjin, wamekuja wakiwa wa Kenya. Nyinyi mnasema ya kwamba mungependa muwe na taifa ambaye inaungana ama muwe na taifa ambaye imetengana. Mnataka taifa ambaye imeungana? Hao wamewacha kazi yao, wamekuja kusimama na nyinyi hapa ili wamama ya sehemu hii, wale wa Kisii wakienda mbele, wamama ya Siwa waende mbele. Wamama, mnataka kwenda mbele ama mnataka kurudi nyuma? Mbele ni sawa ama si sawa? Sasa hawa ambaye usiku mchana wanachochea serikali ya William Ruto, sisi tunamwambia peupe mchana kwamba serikali hii iliwekwa nguvu na Wakenya wote. Nyinyi hamkupiga kura kwa sababu mlikuwa Wakalenjin. Mlipiga kura mkitafuta kiongozi wa taifa, na huyo kiongozi wa taifa amefanya mengi, amepunguza fertilizer, ameendelesha mambo ya SHA.
Simama na President William Samoei Ruto. Yeye amekuwa mbunge wetu, amekuwa deputy president, amekuwa president. Yule mtu mmoja mwenye anapenda kusema president ni one term. So mnajua yeye? So mnajua huyo mtu? Yeye wa Munyoro huyo. Akiamka anasema president ni one term. Hiyo tumesema, tumejua bango yake. Jomo Kenyatta alikuwa president, hakuna mwenye alisumbua yeye. Mzee Moi akakuwa president, akamaliza tamu yake. Huyu mwingine anaitwa Mzee Kibaki, kwa sababu ya constitution ambayo ilikuwa imebadilishwa, yeye akaenda tamu ngapi? Tamu ngapi? Uhuru alienda ngapi? Uhuru alienda ngapi? Alafu president sasa akiwa deputy president alienda ngapi? Ruto ataenda wangapi? Mandago alienda ngapi? Koti moja ataenda ngapi?
Nataka kuambia vijana wetu wa Kenya, na mimi nikiwa kijana, tuache kutumika vibaya na reject politicians. Tumeelewana? Tuache kutumika vibaya na reject politicians. Hao wote ni watu ambao Wakenya wamewafanya nini? Wamewakataa. Sasa wanataka kuchukua serikali kwa mlango ya, na tunataka kuambia wao ni watu wachache sana. Wasituchezee. Tumeelewana vizuri? Wasifanye nini? Na tunataka tuambie Mheshimiwa William Samoei Ruto ni 10 bila, na kama wamejamu wafanye nini?
Wajinyonge.
Wabas. Tunaelewa? Bottom, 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 bottom. Nataka mbakishe hapa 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 hapa. William Ruto hapa, William Ruto hapa, William Ruto. Hapo ndio William Ruto anabaki. Mimi pia nimekuja hapa kushirikiana na huyu mjumbe wenu Mheshimiwa DK. Vile mimi ndio kijana ya William Ruto ambaye anachungia yeye pesa. Si Wakisii mnajua wanajua kuchunga pesa? Si tutachunga pesa ya William Ruto na tutachunga yeye. Hata wale wapumbavu wakijaribu kuletea yeye upuzi, sisi tutachunga William Ruto. Kwa sababu William Ruto alichaguliwa na wananchi wa Kenya kutoka pembe zote za nchi hii. Mimi si Mkisii niko hapa, si tuko na Mtaveta kutoka hapa, si tuko na Mluhya hapa, tuko na Msomali hapa, tuko na mtu ya pwani hapa, tuko na Mjaluo hapa. Kweli hapo sio Kenya? Sisi tunataka kuambia yule mkabila, yule mtu ya koti kombo, yule mtu ya mdomo chafu, yule mtu sura mbaya, ya kwamba lazima aheshimu Mheshimiwa William Ruto. Huyu William Ruto Ninajua bado hawajaamini William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, na ninajua walikuwa wanadhani William Ruto atafail ili wakuje wachukue serikali, lakini kwa sababu wameona William Ruto amepanga serikali, kazi yake imeanza kuonekana, bei ya mbolea imeshuka chini, walimu wameandika zaidi ya 76,000 na anaandika wengine 24,000 mwaka huu. William Ruto amepanga maneno ya sukari, William Ruto amepanga maneno ya SHA, walikuwa wanasema haitafanya, sasa SHA inafanya kazi. William Ruto saa hii anaandika askari 10,000 mwaka huu. Amepanga maneno ya ajira, watoto wetu wanaenda ng'ambo, wameenda zaidi ya 400,000. Ndio kwa maana wanasikia uchungu, wameona ya kwamba amepanga kazi. Sisi tunataka kumwambia yule mkabila, there is no way you can take this country through anarchy. William Ruto was rightfully elected by the people of Kenya. Na ajue ya kwamba asidhani yeye peke yake ndo ako na vijana. Hata hapa Soi iko vijana, na tukiamua kutoka yeye tutamkimbiza ashangae. Vijana mpo ama mpo? Vijana mpo ama mpo? Si nyinyi pia mpo? Yeye akiamua kutoka na vijana kule kwa street, because wale vijana walitoka Thika Road, wakatoka Kiambu Road, wakatoka Dagoretti. Yeye hawezi weka vijana wachome ofisi ya serikali, wachome police station, achome magari ya serikali, achome ofisi ya chief, achome askari, apige askari. We cannot allow it. This is a country that is ruled by the rule of law, and the president is William Ruto, na miaka yake ni 10, apende asipende. Ruto asonge mbele asisonge? Ruto asonge mbele asisonge? Wacha tumwambie ya kwamba this is the reason we impeached you, because you are a warmonger. You are someone who talks something that does not benefit the people of Kenya. When we wanted you to come to Soi, you never came to Soi. When we wanted you to work for the people of Kenya, you never worked for the people of Kenya. When we wanted you to show us about SHA, you never came out. When we wanted you to talk about affordable housing, you never talked about affordable housing. Leave us alone, the people of Kenya. We are ready to defend our country, like it or not. Nyinyi mko tayari kuchunga nchi yenu? Nyinyi mko tayari kuchunga nchi yenu? Mko tayari kuchunga William Ruto? Na nyinyi watu wa Rift Valley, wacha niwaambie, William Ruto anapoenda kule nje, mjue alitengeneza marafiki kitambo. Sasa ni kazi anafanya. Wakati anapewa stress kule nje, akikuja nyumbani hakikisha mmempatia ile salamu njema, na hakikisha akikuja hapa yeye anatulia. Mko tayari kushirikiana na William Ruto?
The Director General of the ILO highlights youth and marginalized communities often excluded.
Offers an opportunity to reaffirm the essential
Remaining Turkana, Marsabit, and Elgeyo.
two key international milestones. The fourth international and large business to create the enabling conditions of populations often where no formal systems.
And those are only three products: doors, windows, and
Thank you, PS. I'll give you another round.
When we came in, we have come together as employable Kenyans. 15 of them, 15 million are only. So we have come up with a platform where all stakeholders within this, and 2 weeks ago, we had a meeting in May, 3 weeks' time, for the same purpose. Fair, a trade fair. So be aware there, and I think this is the best direction
Partnering with the county government to establish county aggregation and
of this particular sector. The last, which sector, craft, where are they dominant? Are they dominant?
is protected by a constitution. Where is violence? It was destruction. Do we uphold? I expect the Inspector General of Police and all relevant security
And some of the incidences, and let me say at this moment, remain at risk of being left behind. I recognize that supporting MSMEs is key to an. In addition, I would like to state such as welding and mechanics and opening new and also really support, and we recognize and have been there to support, such as the Swedish, Canadian, the Rockefeller Foundation. Conclude, allow me to close And leave you with three reflections on investment globally. Yet our
Thank you, Bwana Tito. Your Excellency, we all
Directly. So we're trying to see how do we also
Under what we call agriculture for industry is a pillar that is dear to just to provide that conducive link.
MSMEs from playing an even more impactful role is at the heart of the ILO's mandate and work in Kenya.
7 billion PS was probably a statistic.
How do we connect the dots and make things happen for MSMEs? I want to congratulate you for this. Asanteni sana. Thank you very much.
Closely with the Jua Kali Federation, the Chambers of Commerce.
Action in terms of linking with the farmers.
Finance. I think, Your Excellency, we still need a roundtable with them.
Working on common user facilities, county aggregation and
One. And let's press the buzzer, and there you go. Perhaps to get a choir, are we ready?
My name's Akal Aura. I'm a welder from Kibra High Rise. This is where we have a pilot project of the 4,515 units that are ongoing. I, myself, and my team, we were able to secure a contract worth 720 million. That is for the first time that has ever happened in our country. It's something that has never happened before. I thank Your Excellency. I'm not new in your face. I know when this contract was being given, you handed it over to me, you yourself. I really appreciate this. Thank you so much.
Part of our responsibility is to mobilize Kenyans to save. You have already said, Your Excellency, that now Kenyans have saved 300 million, billion, now they are on 600 billion. But most of them are through the formal structures, those who are in employment. But now as a ministry, we are emphasizing the issue of savings within the informal sector. And within the informal sector, those who are able to enter into Hustler Fund, there is a component that you save for your future. Because even if you are in formal sector, you will reach a time that you will retire. So we have that arrangement that you can save through Hustler Fund, and we can also save informally. There is already an organization established by His Excellency the President called NEST that you can use to save informally when you are in the informal sector. Market access, you heard market access is an issue, and I wanted to bring to the attention of this gathering that we are going to have a big conference here. It's called the East African Community Trade Fair that brings together all MSMEs, because this particular sector is big. Out of the 20 million employable Kenyans, 15 of them, 15 million are within this sector. But where are these people? So where are these small businesses? Even Nairobi only. So we have come up with MSME Connect, which, Your Excellency, we launched on 14th March, so that as a government, we create a platform where all stakeholders within this sector, they are over 30, where I chair that particular committee, they are able to bring their problems so that as a government, we know what is their problem, in which area do we focus on to create an enabling environment for them. We had the first meeting here on 14th March, and 2 weeks ago, we had a meeting in Meru. And that's how the product of our meeting is this choir that is entertaining us. We were able to meet them there, and we invited them for this particular function. And our next focus, we are going to Mombasa in 3 weeks' time for the same purpose.
I'm the founder of Mukuru Talent Share Limited. It is a women-led organization in Mukuru kwa Njenga. Having gone through the training in Micro and Small Enterprise Authority, I was equipped with the skills to start a business where I equip the...
When were you trained?
I've been trained through 2024. Yes, so by 2025, it found that we were already knowledgeable enough. I have recruited youths in Mukuru slum, and we give them the skills for free so that we can empower them and impact their lives through an income-generating activity.
You're doing leather
Yes, it is pure leather balls. Yes.
out of Mukuru,
Out of Mukuru kwa Njenga. Yes.
including leather products.
Yeah, I'm Paul.
Yeah.
You know, yeah, I'm Paul.
Yes, Paul.
We are working as youths as Landmawe.
How many? What is the size of your group?
We are about 12 people.
12 people.
Yeah, but when we were starting, we are only one, we were two people.
2 people.
Yeah, but as we grow, we are now 12. We are hoping to grow more than that.
Okay.
Yeah, come next year.
So how do you access money to invest in your products?
Yeah, as now the SMEs have we have access loans from SMEs. We are under other sources of fund.
Yes.
Then friends, we have other sources from friends.
Yes.
Tuna borrow from friends.
Where are you getting the leather
Leather we are getting from Sagana, from Alfarama.
from? Alfarama.
Yeah, that's where we get leather product.
But also when you do manufacturing, they have small challenges in terms of packaging.
Yes. Okay.
Cost your packaging sometimes is a bit expensive because of imported materials.
Yes.
So if there's a way we can be assisted there, we can then compete effectively in this market and create employment, because our business model is a bit different in terms of distribution.
Yes. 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 I have some good news for you.
Yes, Your Excellency.
Yeah. Already, I signed into law yesterday. Yeah. The finance bill that is going to remove taxes on packaging materials.
Thank you very much. Thank you very much.
Yeah. Yes, so you will now have access to lower prices of packaging material, and hopefully it will increase your margin, make your business better, but also transfer some of that to the end user.
Definitely by reduced pricing.
Kidogo.
Definitely. Yeah, lazima.
Yeah? So I think that is part of what we are doing, so that to make sure that, and not just for packaging material for you, also for tea, also for coffee farmers, because as you know, we are still exporting a lot of our tea in sacks.
Thank you very much, Your Excellency.
We now want to put it in packets so that it goes direct to the supermarket and we can get more value. That is the conversation we've been having with the industry, and we have asked KIE to step in whenever it is necessary.
No, they have supported us.
Sawa sawa.
Thank you, Excellency.
Okay.
All right.
Thank you very much.
All right.
A product like this one is done by almost 5 people. I do it at my workshop with 5 people. Then I take it to Kariakoo to go and work on this part. You see, this is handcrafted. And this design was done by,
So you take it to Kariokor because there is a common user facility or to help you do this.
yes. Yeah. This one is handcrafted.
Handcraft
Handcrafted. This part is the one that is done at Kariakoo, the stitching.
at Kariokor.
Yes, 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 yes.
We have clients from all over the country who buy from us, and
Mm-hmm. This is largely for
for construction, in the construction sector, yes.
construction industry.
So the interior part of the houses. We've been supported by KIE, and it has really helped us to scale up to where we are at the moment.
Okay.
We would really be glad to even benefit a lot more from KIE with more funds.
Manufacture from Ruiru, and we get the distribution, we distribute across the country, and we are looking forward to even being able to export.
Yes.
Yes, so this is Elite Finishes, and what our waste product is, is recycled by KVL Wood. So to produce this, so we collaborate. Yes, we collaborate. So as enterprises, that is one of our strengths.
Unatengeneza hii wapi?
Natengenezea Kiambu Road.
Kiambu Road.
Yes.
Okay.
Lakini tunazileta Gikomba, tuna supply. So watu wengi sasa wanakuja Gikomba.
Basi nitamwambia Hinga tufanye connection kwa sababu hii hinges, hii door handles tushakubaliana how we standardize ndio muweze kumanufacture in mass, and then we can support the affordable housing program, but also support your business.
Yes. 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 Thank you so much.
Sawa sawa. Storage.
Storage, we do critical power, we do telecommunication systems, and then storage systems for industrial.
So we can also do mini grids and yeah.
Have you begun to think about how some of these can be assembled locally and then progressively?
Yeah, progressively we can do that.
Eh?
Yeah, progressively.
Enough.
Yes.
I have recruited youths in my authority.
Yes.
I was equipped with the skills to start a business.
Time we're now 12 people. When we get more funds, we'll
to 250 liters of oil. That now. Yes.
You're likely not to even get it. How's that
The chamas, when they meet in their local set of fund without interest.
Now need more money to be able to do more.
Yes.
Number two, get a market.
This is the first time to see you. I could request to. I could.
So this is connect you and already, my advisory team, our
Thank you, sir. It is easy and it.
I do it at my workshop with 5 people. Then I take it to Kariakoo.
For you to access the money you're looking for. The mechanism works, so that you can become part of it.
Works, yes. Yes.
To create more employment because we increased
To even benefit a lot more from KIE with more funds, since it's one of the challenges that standing of the MSMEs. So it becomes easier to really talk to them and have them understand. Yes.
And they sell locally and they intend to also export.
So how many groups is Uwezo Fund supporting at the moment?
At the moment, we have supported it is to help now the starters who are unable even to get any they don't even.
Ndio sisi. Yes. Thank you.
A good business in Kenya and supporting Kenya also.